Bola Ahmed Tinubu ndiye rais mteule wa Nigeria. Aliibuka mshindi katika uchaguzi wa rais wa mwaka huu dhidi ya Atiku Abubakar na Peter Obi. Atachukua nafasi ya Muhammadu Buhari ambaye amekuwa rais wa Nigeria tangu mwaka 2015. Hii inamfanya Bola Ahmed Tinubu kuwa rais wa 16 wa Nigeria na kiongozi wa tano aliyechaguliwa kidemokrasia. Rais Tinubu amekuwa na majukumu makubwa katika siasa za vyama nchini humo tangu mwaka wa 1992 alipochaguliwa kuwa seneta wa wilaya ya Lagos Magharibi. Pia aliwahi kuwa gavana wa jimbo la Lagos kuanzia mwaka wa 1999 hadi mwaka wa 2007. Mwaka wa 2013 alijiunga na All Progressive Congress au APC, ambayo ni mojawapo ya vyama vitatu vikuu vya kisiasa nchini Nigeria. Ukakamavu wake katika siasa umemfanya kujulikana kama mbabe kabisa. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa jaribio lake la kwanza la kuwania urais na alishinda, hali ambayo si ya kawaida sana katika siasa za Afrika. Bwana Tinubu sasa ana jukumu la kutatua mdodoro wa kiuchumi ambao Nigeria imekabiliana nao kwa miaka mingi, pamoja na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika baadhi ya maeneo ya Nigeria. Wanigeria wengi wanatarajia kwamba uongozi wa bwana huyu mwenye miaka 71 utaweka kipaumbele masilahi yao bila kujali asili yao au hali ya kijamii.